Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Nchi ya Marekani imeripoti kuwa Iran inapanga kuipatia Urusi uwezekano wa mamia ya ndege zisizo na rubani kwa vita vyake nchini Ukraine. Baadhi ya ndege hizo zikiwa na uwezo wa kivita. Afisa mmoja wa Marekani ameripotiwa akisema. Mshauri wa usalama wa taifa wa White House, Jake Sullivan, alisema taarifa zilizopokelewa na Marekani zinaonyesha kuwa Iran inajiandaa kutoa mafunzo kwa vikosi vya Urusi kutumia ndege hizo zisizo na rubani. Aliongeza kuwa haijulikani ikiwa Iran imezifikisha ndege hizo nchini Urusi au la. Ndege zisizo na rubani zimekuwa muhimu kwa vita vinavyoendelea kwa Ukraine na Urusi. Wiki iliyopita tu, Ukraine iliomba michango ya maelfu ya ndege zisizo na rubani kusaidia juhudi zake za vita dhidi ya Urusi. Bwana Jake Sullivan aliongeza kuwa taarifa za kijasusi zilizopokelewa na Marekani zinaunga mkono maoni kwamba shambulio la Urusi mashariki mwa Ukraine lililotokea siku za hivi karibuni linagharimu udumishaji wa silaha zake yenyewe. Pia aliona kuwa ndege zisizo na rubani za Oran hapo awali zilitumiwa na waasi wa Houthi wa Yemen kushambulia nchi ya Saudi Arabia. Maoni yake yalikuja kabla ya ziara ya Rais wa Marekani Joe Biden nchini Israeli na Saudi Arabia wiki hii. Hakuna nchi hadi sasa imejiunga na vikwazo dhidi ya Urusi kutokana na vita vyake vinavyoendelea nchini Ukraine. Nayo Israeli inaona Iran ambayo inataka kuondolewa kwake kama tishio kubwa zaidi la kikanda. Tangu vita ianze nchini Ukraine, Marekani na washirika wengine wameipatia Ukraine silaha zenye thamani ya mabilioni ya dola tangu uvamizi huo uanze mwezi Februari mwaka huu. Bwana Jake Sullivan alisema Marekani itaendelea kudumisha ulinzi madhubuti kwa Ukraine. Naye mshauri mkuu wa rais wa Marekani Joe Biden wa masuala ya kiuchumi amesema kuwa Marekani imeionya India dhidi ya kushirikiana kwa karibu sana na Urusi kufuatia uvamizi wake unaoendelea dhidi ya Ukraine. Ujumbe kwetu kwa serikali ya India ni kwamba gharama za matokeo kwao ya kuhamia katika upatanishi wa kimkakati ulio wazi zaidi na Urusi itakuwa muhimu na ya muda mrefu. Mkurugenzi wa Baraza la Kitaifa la Uchumi la White House, Brian Deese, aliwaambia waandishi wa habari jana. Kwa hakika kuna maeneo ambayo tumekatishwa tamaa na maamuzi ya China na India katika muktadha wa uvamizi, aliongezea. India imekataa kuweka vikwazo dhidi ya Urusi kama nchi nyingine zilizofanya. Nchi hiyo ambayo Marekani inaiona kuwa ni kinzani dhidi ya uwezo wa China barani Asia ndiyo nchi inayoagiza zaidi silaha za Urusi kutoka nje ya nchi, kulingana na gazeti la Bloomberg. Kauli hiyo inakuja baada ya naibu mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani Daleep Singh kufanya ziara rasmi nchini India wiki iliyopita. Kile ambacho Daleep aliweka wazi kwa wenzake wakati wa ziara hii ni kwamba hatuamini ni kwa manufaa ya India kuharakisha au kuongeza uagizaji wa nishati ya Urusi na bidhaa nyingine. Msemaji wa White House Jen Psaki alisema baada ya Bwana Singh kurejea wiki hii.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.